Dr. Moses Mwanzarubi ni msaidizi wa gavana wa BOT. Tukiwa pale Hayati, yeye amezindua kitabu kinaitwa Magnet of Good Fortune. Tukiwa pale katika wazungumzaji wote alivutia mzungumzaji mmoja ambaye ni mbunge Eric Shigongo ambaye pia ni mwandishi wa makala. Aliposimamishwa alisema kazi ya uandishi wa vitabu sio kazi rahisi. Kila anayemuona hapa, anayemwangalia hapo kwenye uso wenu ana kitabu. Kila mmoja wenu hapa ana kitabu, lakini kitabu hicho hakijaandikwa kwa sababu kazi ya uandishi wa kitabu ni ngumu. Lakini ingepaswa kila mtu apaswe kuandika historia yake. Na ninafikiri kuna haja ya Mheshimiwa Rais uandike kitabu. Unajua hizi ni vitu muhimu sana katika vizazi vyetu vijavyo. Kama mnaona sasa hivi sisi Tanzania tuna so many inspirational stories lakini haziandikwi. Yaani tuna historia nzuri sana, watu wamefanikiwa, wameanza kwa shida. Sijaona kitabu cha kina Bakhresa, ni mtu ambaye niliona anaandika kitabu tu ni kina Dr. Mengi. Kwa hiyo inabidi sasa watu kama kina Dr. John Bina, nakuita dokta tayari, nimekupa udokta. Nimekupa na udokta kabisa. Uandike kitabu, hata kama utakuwa busy, basi mtu akae na wewe achukue mawazo yako kila siku, tuunganishe kiwe kitabu. Hichi kitabu kitakuja kusaidia miners. Hichi kitabu kitakuja kusaidia watoto wetu kwamba katika maisha kuna njia zaidi ya 1000 za kufanikiwa. Unaweza kuanza kuuza maji kafeli, ukaanza hichi kikafeli hichi, lakini kuna somewhere somehow utatoka.
WAJUMBE, mfanye kazi kwa umoja na ushirikiano. Umoja, ushirikiano na upendo itawasaidia sana. Mimi katika kamati ambazo nimeziona, makamu wa rais, na shida iliyoko kwa miners wengi, failures ndio walalamikaji namba moja. Yaani ukiona mtu analalamika kwenye group, huyo ndio failure. Akiona wenzake wanafanya vizuri, kazi yake ni kulalamika, kufanya. Wewe umefanya nini? Kwa kwenye kamati hii kila anayelalamika atuandikie amefanya nini yeye kama yeye. Tusiwe watu wa malalamiko tu. Nchi yetu imekuwa ni ya watu wa kulalamika, kulalamika, na walalamikaji hawafanyi kazi. Kazi yao ni kuwa disappoint wanaofanya kazi. Na nitumie jukwaa hili kuomba wachimbaji wote nchi nzima, tuacheni hii tabia ya kulalamika tofauti na kufanya kazi. Tumepewa maeneo kwa ajili ya kuchimba. Kama unavyoona Mheshimiwa Waziri anahangaika kutenga maeneo kwa ajili ya wachimbaji wadogo, eneo la Kigosi tena lilokuwa game reserve. Mama Samia, Mheshimiwa Waziri wametoa kwa ajili yetu, wapigie makofi. Ni jinsi gani wanavyoonyesha wanaijali nchi yetu. Sasa wakati watengewa maeneo, malalamiko na migogoro. Tumie nafasi hii Makamu wa Rais, tusimame imara kuhakikisha kwamba tunalalamika kwa jambo. Sisi tuna imani yetu kama FEMATA, imani yetu tunaamini kwenye meza ya mazungumzo. Tunaamini kwamba serikali ina mambo ya sasa, ina mambo ya kati na ina mambo ya baadaye. Tutapeleka mambo 20, yatapita 8, yatafuata 12 na hatimaye itakuwa 19 na mwisho wa siku itamaliza. Niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, hii sera ya uwekezaji haina namna. Cha msingi mwekezaji anapokuja kwenye eneo lako, hakikisha unaingia naye mikataba na upate washauri. Na watu wetu wamekuwa akishakuwa kwenye malalamiko pale ndo anaanza kulalamika, ameshakuwa amedhulumiwa pale. Lakini wakati wa negotiation ukienda pale kiongozi wa FEMATA wanasema mnoko huyo, hebu acha apite kwanza. Wakishaumana huko, rais uko wapi? Tunaitwa wanoko. Na nyie kamati mtaitwa wanoko. Usiogope. Sisi Wakristo, Yesu alitemewa mate sana, lakini anatamkwa kwa maneno mazuri mpaka leo.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa Wanafunzi wenye weledi wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.